Nataka nimhakikishie kwamba wizara yake ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iko bega kwa bega na yeye kutekeleza maelekezo yote na maagizo ambayo anatoa kuhusiana na namna ya kuboresha elimu hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuvipatia vyuo vya kati uwezo zaidi wa kufanya kazi. Unajua, wanapopewa wanafunzi mikopo katika vyuo vya kati, hii ilikuwa ni inaakisi moja kwa moja dhana ya kuongeza wataalamu katika hii ngazi ya kati, wataalamu ambao ndio wanaofanya vitu vingi sana katika kutekeleza mipango ya serikali. Kwa hiyo hilo limejitokeza wazi kwamba nia yake, nia ya serikali yake ya kuboresha elimu katika ngazi zote iko wazi. Na sisi kwa hilo tunaendelea kumpongeza sana, na kwamba wizara yake ya elimu ambayo sasa hivi inatekeleza mitaala iliyoboreshwa ambayo imetokana na maboresho katika sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, yani inatekeleza yale majukumu yote kwa nguvu, na mojawapo likiwa ni hili la kuendeleza vyuo vya kati. Lakini la mwisho, mimi kama Mtanzania, kama mzalendo wa nchi hii, na mimi naungana na yeye, namtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa, na yale niliyosema pale, yale mambo 7 ambayo niliwakumbusha vijana, mimi naamini kabisa kwamba yeye amekuwa akiyaishi maisha yake yote, ndio maana amefika pale alipofika, na naendelea kumwombea kwamba Mungu aendelee kumtumia ili aendelee kuiweka nchi yetu vizuri, kwa sababu kwa kweli nchi anaiongoza vizuri.
Neno kubwa sana kwake ni asante. Hilo ndo neno kubwa kuliko zote, ni asante. Na ndio maana siku ya leo, siku muhimu kwake, sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu tumeamua kuungana ili tuweze kumpongeza kwa makubwa aliyofanya. Zimepita awamu ngapi za uongozi wa nchi, zimepita nyingi, lakini mama amekuja kwa namna nyingine. Leo tunavyozungumza, kwa kweli tunamshukuru sana, na mbali na kutoa vipaumbele, hadi wale wanafunzi continuous wanapewa mikopo sasa hivi na kozi zinaongezwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa akiendelea kuwepo, basi wanafunzi wa vyuo vya kati wote watapata mikopo. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na mimi niseme tu tunampenda sana sana, na tumeshasema tuna zawadi yake. Leo tumempa keki, lakini tuna zawadi yake iko ndani ya box 2025. Kwa hiyo Mungu ampe maisha marefu, aendelee kuwatumikia Watanzania kwa weledi ule ule mkubwa, aishi katika R4 ni muhimu sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana sisi kama wasomi.
Sisi kama City College, sisi kama taasisi tumewiwa tuungane na Dr. Samia Suluhu Hassan kusherehekea sikukuu hii ya kuzaliwa kwake, lakini pia tuliungana na umoja wa vyuo vikuu Tanzania TAHLISO, ambapo pia kulikuwa na kongamano lililokuwa likimpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Kongamano hili limempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa kwa kazi kubwa aliyoifanya hususan katika elimu nchini Tanzania. Amejenga madarasa mengi, lakini hospitali nyingi zimejengwa, vituo vingi vya afya vimejengwa. Lakini sivyo tu, aliweza kuongeza mikopo kwa elimu ya juu kutoka shilingi 8,500 kwenda kwa shilingi 10,000. Lakini haikuishia hapo. Kwa upendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ubora wa Dr. Samia Suluhu Hassan, akatoa mikopo kwa baadhi ya kozi ambazo ni kozi maalum katika vyuo vya kati, na hili ndilo lililotuguza zaidi, kwa sababu City College ni chuo cha kati, tunatoa diploma ya clinical medicine, medical laboratory, pharmacy, nursing na social work. Kwa sisi ni wanufaika wa mikopo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais pekee Tanzania tangu Tanzania iumbwe kutoa mikopo kwa elimu ya kati. Tulisema tuungane na TAHLISO tufanye kongamano la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa kufanya kazi nzuri sana nchini Tanzania. Hiyo imetupelekea sisi kuweza kufanya sherehe katika viunga vyetu vya chuo City College kwa kushirikiana pia na TAHLISO ambao walikuja na kongamano la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan.